Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tunavyojua kwa sasa hivi tumekumbwa na kimbunga cha Hidaya ambacho kimetukumba katika mkoa huu wa Pwani, na katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ya kwamba ukiona kimbunga ama upepo mkali basi tuwe ni wenye kusoma dua hizi. Dua ni nyingi, lakini katika siku ya leo tutaweza kufundishana dua mbili ambazo ametufundisha yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua ya kwanza, Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi rih, ya Allah tunakuomba khairi kutokamana na upepo huu, wa khaira ma fiha, na khairi iliyomo ndani yake, wa khaira ma umirat bihi, na khairi uliyoamrisha ndani yake, wa naudhu bika min sharri hadhihi rih, na tunajikinga kwako kutokamana na shari ya upepo huu, wa sharri ma fiha, na shari iliyomo ndani yake, wa sharri ma umirat bihi, na shari uliyoamrisha ndani yake. Kwa hivyo hiyo ni dua mojawapo ya dua, na ipo dua nyingine ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati kulikuwa na upepo mkali basi alikuwa akiisoma pia, Allahumma ij'alha riyahan wala taj'alha rihan waj'alha rahmatan wala taj'alha adhaban. Kwa hivyo ya Allah ujalie upepo huu uwe ni riyah wala usiwe ni rih. Kwa hivyo riyah katika Al-Qur'anul Karim imekuja kwa maana ya rahma, na rih imekuja katika Al-Qur'anul Karim kwa maana ya maangamivu. Kwa hivyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala ajalie upepo huu basi ni miongoni mwa rahma zake Allah tabaraka wa taala, wala isiwe ni maangamivu yake Allah tabaraka wa taala kwetu sisi waja wake. Amin.